Karibu tena katika darasa la urembo. Ni sehemu pekee ambayo tunakutana hapa kwa lengo ya kupeana elimu ya matumizi ya vitu vya asili ambavyo vina faida kubwa sana kwa afya za miili yetu, lakini lengo likiwa ni moja tu, kuchochea watu kuacha matumizi ya vitu vya kemikali ambavyo vimekuwa na madhara makubwa katika afya yetu. Sasa leo najibu swali moja ambalo nimekuwa nikiulizwa sana ya kwamba je, kuna ukweli wowote kwamba ukila parachichi pekee inaweza ikaongeza shepu? Je, unaweza ukapata makalio makubwa unapotumia parachichi? Lakini katika parachichi kuna nini sasa ambacho watu wanasema wana ukila ile tunda unapata makalio makubwa? Kwani kwenye hili tunda kuna nini? Kwa nini tusiseme chungwa? Kwa nini tusiseme nanasi? Kwa nini tusiseme embe? Tukalitaja parachichi katika swala zima la kuongeza shape. Sasa kaa vizuri hapo ili mradi uweze kupata elimu hii. Katika hili tunda kuna nini? Sasa ni kweli kwamba unapotumia tunda hili muda mrefu linapelekea uweze kuongeza shepu yako, hata kama sio wewe, mtoto utakayemzaa. Muda mwingine unaweza ukatumia tunda wewe alafu ikaja kumnufaisha mtoto wako ambaye utamzaa. Utakuja kushangaa katoto kana miaka 5, lakini ukiangalia shepu nzuri. Ikoje? Kumbe mama alikuwa ni mtumiaji mzuri wa tunda hili. Ni kweli parachichi lina utajiri wa vitamins, proteins na virutubisho vingine ambavyo kwa ujumla wake vinasaidia sana kuweza kutengeneza misuli na nyama za makalio ziweze kunenepa vizuri. Na kubwa zaidi tunda hili lina sifa ya kuwa ni mono unsaturated fats. Ina kiwango kikubwa cha fats lakini ni unsaturated. Kwa wale wasomi unaweza ukaenda kutafuta huko sifa za mono unsaturated fats zina faida gani katika mwili alafu zina umuhimu gani. Basi jamii zote za matunda ambazo ni mono unsaturated fats basi zina uwezo mkubwa sana wa kurekebisha afya ya mwanadamu, hasa kuleta msawazo mzuri wa mwili katika unene ambao hauboi wala kuleta madhara kiafya. Kwa hiyo tunda hili unapolitumia lina vitu hivyo. Swali la kwamba kuna nini humo hadi linasababisha litumike hivyo, lina hivyo vitu ambavyo nimevitaja, ambavyo virutubisho hivyo kwa ujumla wake vinasaidia katika kuboresha afya yako, lakini pia utatengeneza shape nzuri kiasili zaidi. Lakini swali linakuja, nitatumiaje tunda hili kwa ajili ya kutengeneza shape yangu? Na jibu lake ni kwamba tunda hili unaweza ukawa unatumia lenyewe kama lenyewe kulila. Parachichi limeiva, ikifika jioni pale katika wali wako ule, weka tunda hilo hapo, piga wali wako, shushia tunda hilo kama tunda, itakusaidia sana na mlo wako huo utakuwa ni mtamu sana. Kwa hiyo unaweza ukatumia tunda lenyewe kama tunda lenyewe, au kama una blender saga juisi yake. Basi kila unapomaliza kupiga chakula shushia juisi hiyo. Na uzuri yanapatikana kwa urahisi, 500 tu hadi 300 parachichi umepata sehemu yoyote ile ambayo upo. Na kuna maeneo mengine kama Mbeya kule, kwa wale wenzangu wa Kagera kule, maeneo ya Kagera, baadhi ya maeneo maparachichi ni bei rahisi sana. Unaweza ukafungiwa ndoo nzima alafu unauziwa buku tu, kwa sababu yanapatikana kwa wingi, hasa katika kile kipindi chake cha mavuno. Kwa hiyo unaweza ukatengeneza juisi hiyo ukawa unapiga juisi hiyo kila mara baada ya kula chakula. Asubuhi umekunywa chai yako umeshiba, unashushia juisi hiyo. Mchana umekula ugali wako vizuri umeshiba, shushia hiyo. Usiku umekula wali wako mzuri umeshiba, shushia hiyo. Alafu utaanza kuona mabadiliko ya afya yako taratibu. Vyakula tiba hivi huwa matokeo yake ni taratibu. Baada ya muda fulani unakuja kuona mbona ngozi yangu inakuwa imara sana, Mbona nanenepa hivi, mbona nakuwa hivi? Jiangalia kule nyuma kidogo nako kashepu kamekaa sawa. Hiyo ndio faida kubwa ya tunda hili parachichi katika kutengeneza shepu yako. Na hata katika zile diet ambazo naelekeza, basi miongoni mwa tunda ambalo lipo katika diet za kuongeza shepu, basi parachichi lazima liwepo. Linasaidia sana na lina msaada mkubwa sana. Lakini kwa wewe ambaye unapenda kuongeza shape kwa haraka, huna budi pia kufanya mazoezi, na ndio njia salama, vyakula tiba na mazoezi. Unafanya mazoezi ya kuongeza shape, alafu unatumia vyakula hivi, basi inakuwa nzuri zaidi na unapata matokeo haraka zaidi. Usipofanya mazoezi, maana yake utaanza kushawishika kwenda kutafuta madawa ya kupaka, sijui mavidonge ya kumeza. Ndugu yangu, utameza mavidonge hayo, sawa, utapata tako leo, lakini baada ya miaka 5, 3, utaanza kuhangaika kuitibu saratani. Na gharama ya kutibu saratani, ndugu yangu, ni hatari. Unaweza ukaenda kuulizia ulizia kidogo tu kwa watu ambao wamepitia changamoto hiyo, alafu utakuja kupata jibu kwamba kwa huu mfuko wangu hivi nikipata ugonjwa ambao unahitaji kuutibu kwa shilingi milioni 11, milioni 8, je, ni utaniua au nitaweza kuumudu? Halafu jibu utakaolipata basi liweke kichwani, changanya na akili yako, halafu ufanye maamuzi sahihi. Kama unahitaji shepu, njia salama ni mazoezi na vyakula tiba ambavyo siku zote huwa naelekeza hapa na kupitia WhatsApp kwa namba zangu hizo hapo ambazo zinaonekana. Njoo utalipia huduma, utafundishwa mazoezi hayo na vyakula ambavyo vinaendana na hayo mazoezi, ili mradi yawe na tija katika kujenga shepu yako. Shepu ya aina yoyote ile, kuongeza hips, sijui makalio, kuweka sawa matiti, nini, vyote vinavyohusu mambo ya shape tunatumia mazoezi pamoja na diet, kwa maana ya mpangilio wa chakula. Nje ya hapo, tafuta, utailiwa sana, utatapeliwa sana, utatumia madawa mengi sana, lakini mwisho wa siku pia saratani itakuua sana. Sasa kwa nini ya kukumbe hayo mabaya? Kama huwezi mazoezi, jikubali ulivyo. Utapendwa tu hivyo hivyo, hata shape yako iko flat, lakini kuna mwanamume atakupenda hivyo, mtaanzisha maisha, mtaoana, mtazaa, mambo yataendelea kawaida tu. Mwenyezi Mungu si ndio amekuumba hivyo. Kwa hiyo kama huwezi, njia salama ndugu yangu ni bora ukajikubali, ili mradi maisha yaweze kuwa njema. Asante sana kwa kunisikiliza, na msisahau kusubscribe katika chaneli hii ili uwe wa kwanza kabisa kuweza kupata makala zangu.